Sajili zetu za Yanga kila msimu waga tunakurupuka. Tunakurupuka kwa sababu waga tunawafuata Simba.
Yes, tunaongelea michezo na tuko na wadau mbalimbali. Leo niko na mdau mmoja wa soka hapa ambaye tutaongea naye kuhusiana na haswa kipindi hiki cha usajili, hizi timu zetu kubwa, nini ambacho kinafanya. Ya mambo asiwe mengi. Mzee wangu, habari yako?
Salama salama, vipi hali?
Salama, namshukuru Mungu. Sijui wewe.
Tunashukuru Mungu, za kwako?
Mimi niko vizuri kabisa mzee wangu.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dunia Soloma, ni mkazi wa Boko.
Sawa sawa. Mzee wangu, pasi na shaka katika hizi timu mbili zetu kubwa Simba na Yanga kuna moja ambayo wewe unaishabikia, ni timu gani?
Mimi niko upande wa Yanga. Ni da Yanga African.
Sawa sawa mzee wangu. Timu ya Yanga tumeiona katika kipindi hiki cha usajili imekuwa inafanya sajili mbalimbali. Wewe unaona vipi sajili ambazo timu yako imezifanya mpaka kufikia sasa?
Sajili zetu za Yanga kila msimu waga tunakurupuka. Tunakurupuka kwa sababu waga tunawafuata Simba. Maana Simba wale kwenye kusajili waga hawakurupuki. Ndio maana unaona hata katika usajili waga tunachukua wachezaji kutoka Simba kuja Yanga. Wao wachukui mchezaji kutoka Yanga kwetu kuja Simba. Ndio maana waga wanatuzidi hapo Simba.
Kwa msimu huu nadhani mmekurupuka au hamjakurupuka?
Tumekurupuka, ndio maana unaona kila dakika tunatangaza mchezaji haraka haraka. Wao wanavumisha kwamba tunamtaka mtu fulani Conte, kumbe sio yeye, sisi tunaingia chaka.
Okay. Tumeona wamesajili mtu kama Conte, Musa Bala Conte, yule kiungo ametoka Sfaxien, alikuwa Simba nayo wanamuania, lakini tumeona Yanga walimtambulisha tena akiwa anacheza draft na Engineer Hersi Saidi. Unamzungumziaje yule mchezaji?
Wale Simba ni waongo, kwanza hawajamtaka. Maana ukiangalia ile timu ile imefungwa nje ndani na Simba. Imepigwa kwao kule, kaji kapigwa hapa. Na huyo Kante alikuwepo. Kama angekuwepo ni mzuri, sawa, asingezuia, angezuia Simba isishinde. Lakini yule ni mchezaji wa kawaida tena mdogo sana.
Pia tumeona kuna Offen Chikola, tumeona kuna kijana mwingine pia ametambulishwa kutoka timu ya vijana ni Mzanzibari. Tumeona kuna mwingine anaitwa Alassane Kouma. Unazungumziaje kiujumla wachezaji ambao mmewachukua?
Hao wachezaji sio wabaya sana kwa ndani, lakini ndio maana unaona Yanga waga wanafanya vizuri ndani. Tunafanya sisi vizuri ndani. Lakini tukienda katika mashindano ya kimataifa waga tunarudi mapema kutokana na nini? Hao wachezaji wenyewe tunawaangalia ndani kwa Simba wakicheza kama Tabora United, kama huyo nani huyo Shikola huyo yuko ametokea Tabora United. Sawa, Tabora United inashindana mashindano ya kimataifa? Jibu ni hapana. Wanashiriki mashindano ya ndani. Na mashindano ya ndani vile vile wako nafasi sijui ya 7, sijui ya 8. Kwa hiyo sisi tunachukua wachezaji wale. Inabidi tuchukue wachezaji kama Simba wanaenda kuchukua wachezaji nje ili wakuwavusha wanakotegemea malengo yao.
Yeah, tuliona msimu uliopita Yanga mlimchukua Clatous Chama kutoka Simba, pia msimu wa kabla yake mlichukua Jonas Mkude. Lakini msimu huu anatajwa Mohamed Hussein kwamba anaenda Yanga. Unazungumziaje usajili wa Mohamed Hussein kutoka Simba kwenda Yanga?
Yale yale ambayo nakwambia kwamba sisi Yanga tunakurupuka. Wewe angalia kama Shabani Hussein amechezea Simba miaka 11. Sawa, misimu ya 11 amechezea Simba. Mwaka huu ndio amenania amefaulu kidogo kufika fainali ya shirikisho. Miaka yote unaona alikuwa anaishia wapi? Walikuwa wanaishia robo, wanaishia robo kila mwaka, wanaishia robo hadi tukawa tunaita nini mwaka robo. Sasa wewe unaenda kumchukua huyu ambaye anaishia mwaka robo. Kwa nini usichukue mchezaji mwingine ambaye nini anaweza kuprove akuvushe na wewe hapo ulipo? Angalia kama mwaka jana sisi Yanga tumeishia makundi. Sasa unaenda kumchukua tena Mohamed Hussein, unaona alafu ndio beki, unategemea nini?
Lakini sasa ukiangalia Yanga kwa nini wanaenda kwa Mohamed Hussein? Kuna Shadrack Boka pale au hawamwamini Shadrack Boka? Kuna Kibabage pale.
Boka aweza kumwamini, ndio maana umeona paka sasa hivi wanachukua wachezaji kama wakina hao wazee. Maana yule ni mzee anaelekea kwenye uzee. Sawa, na Boka naye sio kwamba ni mdogo, ni mkubwa. Alafu tena vile vile Boka naye ana majeruhi makubwa. Akiguswa tu katika mashindano ya kimataifa anakuwa nani, lakini mashindano ya ndani wanaweza kutokana na nini? Tunayaweza mashindano ya ndani kutokana sisi tunadili na timu ndani ya timu.
Hapo mzee wangu sasa kuna kitu nadhani unataka kukisema. Nyie Yanga mmekuwa mabingwa misimu minne mfululizo wa ligi kuu ya NBC na hii kombe la shirikisho la Tanzania. Inakuwaje sasa unasema Yanga wanafanya usajili mbovu wakati Yanga imekuwa mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu na inaonekana wanatawala? Inakuwaje unasema Yanga wanakurupuka kwenye usajili?
Yaani ubingwa sisi waga tunadili na hizi timu kama GSM jana anasajili amenani amezamini timu 8. Sasa wewe timu 8, sawa, ukusanya pointi hizo hapo nafikiri ni pointi ngapi? Timu 8. Unapiga hesabu hapo nani mara mbili, yani 66.66. Sawa, mara 8 unapata ngapi?
Hapo unapata
Kama 42 kama sijui. Sasa 48. Sasa 48 waone kama umeshachukua ubingwa.
Pointi nyingi sana.
Pointi nyingi sana. Cha kufanya wawe sisi Yanga tuwe kama Simba. Simba angalia hawajadhamini hata timu hata moja. Lakini mwaka huu angalia jinsi ilivyokuwa. Sawa, imekuwa 50-50 lakini hata timu moja hawajadhamini. Hata timu moja hawajadhamini lakini tumekuwa 50 kwa 50. Hata hii mechi hii sisi tuna kama sisi tumewaonea kwa sababu gani? Hata mwenyekiti mwenyewe hajawaambia kwamba washabiki wa Simba kwamba waingie uwanjani. Walikuwa hawajui. Umeona wamepeleka wachezaji tu bila hata kujua. Sisi tumejipanga mwanzo hadi mwisho. Angalia tumeambulia goli 2. Je, wangejipanga nao na viongozi ingekuwaje?
Kwa Simba kujipanga ile mechi ya tarehe 25, mechi ya mwisho wa msimu.
Hawajajipanga, ndio maana unaona hata washabiki wenyewe wanagombana wao kwa wao. Mshabiki wao anachukua hivi anagombana, sisi tunaogombanisha. Ndio maana unaona paka sasa hivi hata kueleweka viongozi hawaeleweki.
Sawa mzee wangu. Tunaelekea katika msimu mpya huu hapa, Yanga imefanya usajili, timu yako imefanya usajili. Unaonaje mtatetea ubingwa wenu wa ligi kuu ya Tanzania na hili kombe la CRDB msimu ujao?
Ubingwa asubuhi tu mapema tunachukua. Kwa sababu timu 8 labda afupishe hizo nani tuzidhamini timu 8, lakini wakiendelea timu 8 mapema tu ubingwa tunachukua asubuhi tu.
Mna uhakika sababu ya hizi timu 8 mnazodhamini?
Ubingwa upo haraka tu asubuhi tunabeba.
Kombe la CRDB je?
Asubuhi tu. Si timu 8 tunakwambia kwamba tunadhamini.
Kombe la ligi ya mabingwa Afrika?
Huko ndio kwingine sasa. Huko tukienda sana tukujitahidi ni makundi.
Makundi.
Makundi maana kule hakuna timu ambayo tunaidhamini kule.
Okay. Mzee wangu kuna kodi unaitoa hapa, yani ni kodi hatari sana. Sasa licha ya yote kuna mchezaji Feisal Salum Fei Toto ambaye mnamwania Simba na Yanga wanamwania, lakini sasa hivi anatajwa kwenda Simba. Unadhani Yanga inakwama wapi kumrejesha kijana huyu nyumbani pale akaichezea wananchi?
Yule Feisal aweze karudi Yanga kwa sababu aweze karudi kwetu Yanga kwa sababu gani? Yule aliondoka kwanza kwa kashfa. Maana kama huyu ndugu yetu huyu alimuongelea vibaya sana. Sawa, hadi alimuongelea mama yake kwamba sijui mama yake sijui nini, hayo yote mimi siwezi nikasema. Feisal mwenyewe anajua. Kwa hiyo akikumbuka vile aweze akarudi tena Yanga. Hata kama ni wewe unaweza ukarudi tena ulikokuwa unatukanwa. Hawezi ukarudi, ndio maana unaona sasa hivi anaitaka Simba. Sema Simba tu wakazane. Wasipokazana anaenda huko nje.
Hatari. Watani zako Simba nao wanajiimarisha kwenye usajili wa dirisha hili. Unaonaje timu yao na jinsi ambavyo wamekusanya vijana kuwasajili?
Upande wa Simba wao sana hawajafocus ndani, wale wamefocus nje. Ndio maana unaona kila mwaka wao wanajulikana hata kimataifa, tofauti na sisi. Sisi tupo nafasi ya 13 kama sikosei, lakini wao kwa nafasi ya 5. Wewe jifikirie, sisi tunachukua ubingwa kila mwaka, lakini sisi tupo nafasi ya 13, sawa, lakini wao hawajachukua ubingwa muda mrefu, lakini wako nafasi ya 5. Wewe mwenyewe jiulize, mwandishi wa habari jiulize, wewe inakuwaje humu ndani? Simba wale wameprove, wanachukua wachezaji wenye quality kubwa. Alafu wamedili sana, wamedili nje, hawajadili ndani.
Sawa sawa. Labda tumalizie kwa mapendekezo ambayo wewe unadhani yatafanya ligi yetu iwe bora msimu ujao. Nini mapendekezo yako tuwe na ligi nzuri msimu ujao, isiwe na migogoro kama ambayo ilikuwepo msimu uliopita?
Yaani kuwa na ligi bora humu ndani humu, tuache kudhamini sisi timu 8. Sawa? Tutumie nguvu zetu kama Yanga, tutumie nguvu zetu. Sio kwamba tutumie sijui na Mungu sijui nani sijui nani uanze kuwadhamini. Hapo mpira wetu unaharibika. Lakini tukiwa sisi wenyewe kama Simba alivyo, sawa? Mpira utachangamka sana hapa.
Zaidi ya hapa ulipo.
Zaidi ya hapa itakuwa tena hata yani zaidi ya hapa hata mara mbili yake.
Sawa mzee wangu, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Haya.